Yaani wameshtaki alafu tena wanatuita mezani tujadiliane nao. Natamani nielezee hili jambo, lakini kwa sababu limeshapelekwa TFF na wao wanataka tujadiliane, mimi acha sasa niwe na subra.
Wanasema wanataka haki yao.
Hawajasema kwenye barua, hawajasema haki. Ndio tofauti. Yaani Zaka aliyehojiwa na Zaka aliyeandika ni watu wawili tofauti. Zaka aliyehojiwa amedai haki. Zaka aliyeandika ametaka tukutane, tujadiliane. Sasa wewe una majadiliano gani na sisi? Sisi mchezaji wako unajadiliana nini na mtu? Kwa hiyo sisi tuwaambie wenzetu Azam Football Club wamepoteza mchezaji mzuri kweli kweli.
Wanasema wana mkataba mpaka 2027.
Yaani yote mnayoyaona haya ndugu zanguni sio bahati mbaya. Ninju is one of the best kid kwenye mpira wa potential kashavuka kaka. Ninju tayari ni product inatakiwa itumike. Unajua kuna wachezaji wa Yanga tuko nao, tukiwapeleka kwenye timu nyingine straight wanaingia kwenye first 11 straight. Bwana mdogo Ninju ana quality ya kucheza kama central defender, ana quality ya kucheza kama beki wa kushoto. Mechi juzi ya Nigeria mliona Zanzibar Heroes alicheza beki wa kushoto, ana quality ya kucheza kama midfield. Si bahati mbaya mnasikia vilio, wamepoteza mchezaji bora kweli kweli. Na mimi niwaambie Azam FC, wakati kesi ikiendelea, Ninju tunaye na tutatamba naye. Twendeni TFF tukazungumze, tumalize, mje muone kijana akitamba akiwa na jezi kubwa. Ila Thabiti Zakaria, ningeomba nikukumbushe unachokisema kakiandike ili usichanganye watu. Akiseme akiandike. Safi. Swali la mwisho kama lipo halipo. Nashukuru.
Wahi nyumbani.